Mheshimiwa Deogratias Mwanyika atafuatiwa na Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi, na awali ya yote nifanye marekebisho kidogo kusudi Hansard record zikae vizuri. Najua hata wewe umeshangaa. Jina langu naitwa Deodatus na sio Deogratias, na ni maneno ya Kilatini yenye maana tofauti. Mheshimiwa Spika, la kwanza kabisa na mimi niungane na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa kuwa mgombea pekee wa chama chetu, na pia Mheshimiwa Daktari Nchimbi naye vile vile kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa chama chetu. Lakini mimi nila nyongeza, napata fahari kubwa sana Mheshimiwa Spika kuwa kiongozi katika bunge lako, lakini kuwa Mtanzania ambaye nchi yetu jana na juzi imetambuliwa na ulimwengu mzima kwa sababu ya swala la nishati salama. Kwa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake hizo kubwa za kuifanya nchi yetu iwe moja katika nchi muhimu sana kimataifa. Mheshimiwa Spika, nilipenda nichangie kwa kifupi tu swala mswada ulio mbele yetu, sheria namba 3 ya 2024/25, kwa maana ya moja kwamba ukiangalia sheria nyingi ambazo wenzangu wameshaziongea, sheria ya umwagiliaji, sheria ya pamba na sheria ya ushirika, ni sheria ambazo kwa kiasi kikubwa zinaleta swala kubwa la uwazi na uwajibikaji katika sekta za kilimo. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya kilimo niliona ni vizuri na mimi nikachangia kwenye mswada huu na nikafocus zaidi kwenye sheria ya ushirika. La kwanza kabisa katika sheria hii, sura namba 211, Mheshimiwa Spika, wamesema wachangiaji wengine hapa kwamba inaongeza uwazi kwenye kuomba uundaji wa chama cha ushirika. Hapo mwanzo mrajisi aliweza kupokea application akakaa nayo, na hata kama akitoa majibu ya kutokubali asitoe sababu na asilazimike kukupa sababu au asilazimike kukujibu. Lakini sasa tunaona kwamba ndani ya siku 10 atatakiwa kutoa majibu kwa nini pengine hajaruhusu chama hicho kipate usajili. Kwa ni jambo linaloongeza uwazi. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo ni la muhimu na nilipenda niliongelee ni ibara ya 11 ambayo inakwenda kufanya mabadiliko kwenye kifungu namba 54, 55. Ibara hii au kifungu hiki kinazungumzia masuala ya mahesabu na ukaguzi. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa na nadhani ni jambo linalofahamika kwamba vyama vyetu vya ushirika vimerudi kwa miaka ya huko nyuma, vilikuwa katika hali nzuri sana na vilikuwa unasikia sifa kuwa mwana ushirika na vilikuwa ni icon ya uzalishaji. Lakini kwa miaka ya karibuni vyama vile vimekuwa katika hali mbaya vilivyo vingi, pamoja na jitihada kubwa ambayo imefanyika katika miaka 10 iliyopita, tunaona kabisa kwamba vimeanza kufufuka na vinarudi na kuanza kupata ule ung'ao wake, lakini bado vinapitia changamoto kubwa. Sasa mimi natoa ushawishi wa wabunge kuunga mkono mabadiliko haya kwa sababu sheria hii ya ushirika iliyo mbele yako Mheshimiwa Spika, kwa kiasi kikubwa sana inaongeza, pamoja na kuondoa urasimu nilioongelea, lakini inaongeza uwazi, inaongeza udhibiti na vile vile inaongeza uwajibikaji. Na niseme wazi kwamba la kwanza katika kuongeza uwazi na udhibiti, unapoongelea mahesabu, mtu wa kwanza kwenye hesabu ni internal auditor wa chama cha ushirika, lakini internal auditor anakuja kuwa audited au chama kinakuwa audited na external auditor. Utaratibu wa zamani ilikuwa ni kwamba chama mkutano mkuu unachagua nani awe mkaguzi, na kwa kweli Bank of Tanzania ilikuwa bado ina role ndogo kwenye hilo, Lakini kwenye kudhibiti jambo hili sasa tunaona wazi kwamba sasa kwenda mbele mkaguzi wa chama cha ushirika atakuwa lazima aridhiwe na Benki ya Tanzania. Tuna uhakika kwamba benki yetu ya Tanzania sasa yenyewe ina utaratibu mzuri zaidi wa kujua ni nani wanaweza wakawa ni wathibiti, wanaweza wakawa ni wakaguzi wazuri kwenye maeneo ya vyama vya ushirika. Na kwa hiyo basi Bank of Tanzania itaandaa orodha ambayo vyama vya ushirika vitatakiwa kuchagua wakaguzi kutoka kwenye orodha hiyo. Hilo ni jambo la nzuri la udhibiti au control. Kwa